Baba mwenye nyumba. Unasikia?
Hivi wewe unasubiri nini? Hebu nenda ni wewe siku ukinijaribu mimi na wewe nenda kule.
Wewe baba. Oh.
Nenda atamuua.
Wewe
Mwenye nyumba akiua huyu kesi kwako.
Taratibu taratibu.
Wewe ndio
Niacheni. Wewe sukuma. Sukuma.
Mimi najitoa ujitoe. Huyu mwenye nyumba huyu shauri yake.
Bado raundi ya tatu. Naenda kumpiga mtu KO. Subirieni muonyesho. Sasa kuumia. Nitakuja kukuua. Nitakuja kukuua mwanamke. Wauliza kina Rashidi Matumla, wauliza kina Francis Cheka. Unajua Francis Cheka lile pengo limetoka wapi? Mimi hapa. Waulize wote kina Dula Mbabe. Mimi naua. Nitakuja kuua. Nimewambia kina Hasani Mwakinyo mimi sitaki kupigana. Ngoja niende nikaoe, niende nikafurahi na burudani na mke wangu. Wewe nakuja kuishi na wewe mtu mwenyewe bogola bogola una lolote. Wewe mwanamke gani hujui kupika wewe? Eh? Nyie wanawake hamwezi kumfundisha mwenzenu kupika. Eh? Eh? Wewe hujui kupika wewe? Kila siku nakufundisha jinsi ya kupika mapapai, nimekufundisha jinsi ya kupika mapapai, nimekufundisha jinsi ya kupika pilau, eh? Nimekufundisha jinsi ya kupika chai, hata maji ya kuchemsha unashindwa kupika wewe. Eh? Na nyie wazazi naongea na nyie. Watoto wenu wakienda kucheza kibaba baba na kimama mama, waacheni waende wakacheze kibaba baba na kimama mama. Kuna kitu wanajifunza kule. Mimi mwenyewe mtu mzima napita nasikia harufu ya pilau inanukia, kumbe vitoto vinajipikilisha, natamani kwenda kudoea. Wewe unashindwa kupika, tunashindwa hata kuibia ibia watoto wakipika pika. Eh? Wewe unashindwa kufua wewe. Eh, unashindwa kufua nguo zako za ndani. Juzi nimetoka kukagua nguo zako za ndani, pale katikati pamekauka kau, unaweza hata ukaashia moto. Wewe mwanamke gani wewe? Eh? Mimi nimekuja na nauli mtoto shata shata, niko vizuri. Nitakuja kukuua mimi. Niende jela. Na nyie msio mnamtetea tetea, nitakuja kuua.
Shoga yangu umejitakia mwenyewe. Umezidi. Pambania ndoa shoga yangu, hakuna kitu kingine.
Atakuua.
Lakini shemeji, hivi ni nini mnafanya? Hamuoni kama mnajizalilisha? Eh? Hamuoni yani kama mnajikosesha tu hata ile furaha ya nyumba, watu hapa wengi. Mnazalilishana shemeji. Alafu vitu vingine siri za ndani. Mnafikia tu mpaka mnaongelea masuala ya chupi, chupi sijui imefanya nini ndani, mambo nguo za ndani. Shemeji kweli. Lakini shemeji, watu hawa wote walikuwepo hapo kwa sababu ya kukusaidia wewe, lakini angalia kilichotokea. Yaani kila mtu ameshindwa kwa maneno tu yalioongeleka hapa. Kweli shemeji yangu. Hem, nenda ndani basi hata ukajaribu kuongea naye, hata kuelewa tu shemeji. Kwa sababu unajua nyinyi watu wa moja nyinyi, mwili mmoja. Eh? Uende tu hata ukaongea naye shemeji yangu. Hata kuelewa yule bwana, kwa sababu hata mikononi mwake sio umeona alivyovaa yale matumla yale. Kafanya ngumi na watu yule. Mimi naweza nikaenda huko hali ikawa si nzuri.
Shemeji ataniua.
Atakuwa. Lakini yule ana jeuri ya kukupinga shemeji. Eh? Nenda tukaongee naye, mtaelewana shemeji yangu. Sawa? Au sio? Shemeji hilo. Nenda shemeji.
Wamekula hasara wazazi wako, wafate pesa zao kwa kungwi wako. Oh, mwali unaguna guna kajibu.
Kado. Kado.
Wewe mwanamke wewe, mbona nimekufundisha mahaba yote? Unanihitaji kado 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 kado, unanihitaji kado. Wewe mwanamke, mbona hujui mahaba? Unanihitaji kado kama mwana, mimi mwana, mimi mwanao. Eh, umekuwa muuni siku hizi unaniita mwana. We kado. Eh, unatakiwa nimekufundisha jinsi ya kuita mume. Unapoishi na mwanaume muite mume wangu, la azizi, hani. Kila siku nakufundisha, my darling, my sing body. Unatafuta majina mazuri mazuri, sio unaniita we kado, we kado.
Mimi siajui. Mimi siwezi. Mimi nishakuandalia chai.
Bado wewe tu kula.
Kwa hapa ndo kila kitu umeandaa.
Nishaandaa kila kitu hapa. Bado kula tu.
Maji ya kunywa yako wapi? Maji ya kunawa yako wapi? Haya.
Mimi nikajua utanawa ndani ukija kula.
Hii nini? Hii karoti. Tunakunywa chai na karoti. Tumekuwa watu wa Arusha. Wewe tangu lini ulimuona mtu anakunywa chai na karoti? Eh? Wewe umekuwa mtu wa Arusha eh?
Wewe si umeniambia nifanye mahaba, si ndio hayo mahaba?
Hii chai maji ya kunywa. Wewe mwanamke mbona uelewi kila nikufundisha? Nimekufundisha jinsi ya kupika chai. Kwenye chai wenzako wanatia mdalasini, wanatia iliki, wanatia giligilani. Kila siku nakufundisha mwanamke uelewi, kichwa chako kibovu, kichwa chako bomu. Sasa hii chai au maji?
Mimi hivyo vitu sivijui, sasa mimi nitafanyaje?
Alafu nikisema sana naonekana naongea, oh, kusema mimi nimefundwa kusema sana mimi nitaonekana na roho mbaya. Sitaki kuonekana mimi na roho mbaya humu ndani. Mimi kila siku nakufundisha wewe. Una miaka kibao na mimi humu ndani. Kila siku nakufundisha. Unanifuja mimi, nitakuja kukuua, nitakuja kukupiga au nikakuvunja mbavu ndugu zako wanifunge mimi. Ukisema unaonekana unaonewa, angalia sasa chai na karoti. Unashindwa hata kutoa hii mikate kuiweka hivi. Haya, nitanawa wapi? Maji ya kunawa hakuna.
Mimi nikajua utanawa ndani kabla hujafika.
Wenzako wanapoandaa chai wanachukua kahawa, wanafunga. Unajua kahawa? Kahawa unafunika chakula nzi wasinanilii. Kila mambo yote nakufundisha. Utakunywa chai yako mpumbavu wewe. Mwanamke wewe, acha masiala yako. Wewe nguo si nimetoka kukupa dakika mbili hata sijafika hii. Nguo nimekupa sasa hivi. Nataka uniambia kwamba nguo ushafua ndo safi unaianika. Nguo safi ukiangalia safi.
Mimi nguo nimefua mpaka mikono inauma, nataka nifanyaje?
Anza kwenye kola. Ukishaanza kwenye kola unakuja kwenye kwapa. Angalia makwapa ya manjano njano haya yote haya nini. Kila siku nakuelekeza, unataka mimi nionekane na gubu.
Unalo.
Mimi na gubu. Kila siku nakufundisha ufue. Nakufundisha kupika hapa, nimekuelekeza tu dakika 0.
Mimi sijawahi kuona mwanaume na gubu kama wewe.
Angalia wewe.
Au hujui kucheza wewe, wewe mashuzi.
Wewe. Ah.
Yaani hapa mnaonyesha yani kila mtu mwanafunzi.
Twende sasa nikuonyeshe mambo hapa.
Wewe maandazi kabisa, una maandazi mimi atatoka. Mimi mwenzako ili kipindi nacheza mpaka nikagewa mke.
Yaani mnavyoonyesha
Nikagewa mke kabisa ndugu yangu. Mama ni. Na huyo mke bwana. Anajua kupika.
Ah. Wewe mke wako hajui kupika kama mke wangu mimi. Katika watu ambao wamejaliwa kuwa na watoto wazuri, ambaye mtoto anang'aa, anajua kujitunza, akaoga katakata na ukapita naye sehemu akanukia, watu wakajua umepita na mtu. Mimi namba moja. Kwanza anajua kupika. Mtoto kimwona anatakata muda wote. Unaweza kukaa naye hivi ukajiangalia ukajua kuna kioo mbele yako.
Huyu kado vipi huyu? Mke wangu mimi anajua kupika. Mke wangu juzi aliniungia maharage na nini na nazi na famasiala nini. Mke wangu mimi anajua kupika kishenzi. Wewe shemeji yako mjue?
namjua.
Unamchezea mke wangu nini? Juzi
Wewe, sikia ngoja nikwambie. Mimi mke wangu anajua kupika, ninavyomaanisha kupika, anajua kupika vizuri yani, umeelewa? Ukala msosi ukaenjoy. So wanawake wengine wanaunguza hadi chai.
huyu vipi? Vipi huyu? Kado huyu mke wangu anajua kupika kushinda huyu vipi huyu mtoto huyu?
Maharage tu anajua kupika.
Mke wangu mimi anajua kupika. Juzi kanipikia kitu cha kwenda. Unafanya masiala nini?
Vipi wewe ndugu yangu, mke wako anajua kupika?
Anapikaga pikaga siku nyingine anapika.
Sasa sikilizeni. Kwa vile sisi marafiki na tupo hapa kwa ajili ya kubishana, si ndio? Mke wa nani ambaye ni bora katika mapishi, si ndio? Tunaenda kila mmoja kwake, mke wake anapika, tunakula chakula kwa pamoja, alafu hapo tutajua kwamba mke wa nani anajua kupika vizuri. Alafu wote tunakula chakula. Tuangalie ladha ya kile chakula. Kama ladha kitakuwa kizuri kile chakula, basi mke wake atakuwa anajua kupika. Lakini kama ladha itakuwa tofauti, mke wake hajui kupika. Tunaanza nani? Wewe. Wewe hapo tutaenda kwako kwa mke wako. Wewe hapo ile ladha ambayo iliyokuwa mule, tutaenda kwako kwa mke wake, tutakula na tutajua chakula kama kizuri au kina nini.
Sawa.
Alafu anayefuata nani? Wewe hapo.
Wewe utaanza wewe, alafu ukitoka wewe ndo kwangu mimi.
Anze huyu, kutoka huyu unapata wewe.
Anza kwako wewe, ukitoka kwako wewe ndo unakuja kwangu mimi.
Ah, sawa. Nafikiri tushakubaliana eh?
Hapo hapo tena hamna mjadala.
Kwa hiyo tunaanza kwa jamaa hapa, si ndio eh? Nafikiri tukitoka hapa utakuwa muda wa lunch tayari. Twende mwanangu.
Utoke ndugu yangu.
Nakwambiaje? Na nilivyokuwa na ubao leo.
Au ili utoke ndugu yangu.
Shemeji atakuwa kapika chakula kingi.
Ndugu zangu we. Ndugu zangu, mimi nahisi kabisa dhahiri nimekanyaga mdudu. Mimi nimekanyaga mdudu.
Sasa Kado, unaanzaje kukanyaga mdudu? Unakanyagaje mdudu Kado? Unaanzaje kukanyaga mdudu sasa?
Unajua hivi vitu bwana vinahitaji preparation. Wazungu wanasema we have to preparation. Hivi vitu vinahitaji maandalizi. Tumekaa mimi na nyie pale tumecheza draft, tunaandaa eti tuna ghafla tu inazuka mada, twende kwa wake zetu tukale. Haya, kama mke wangu kapika chakula kidogo, mimi nachotaka tukienda hata kwa wewe, tukienda kwa wewe, yani vyakula vio vimepikwa vizuri. Kama ni kuku awe ameungwa, kuku ananukia vizuri, hata tunajua bisa tunakula hata vizuri, tuna enjoy. Sasa kama shemeji yenu kwa kapika ugali kidogo na vijimlenda.
Mpishi mzuri, mpishi mzuri tu. Hata kama akiwa amepika ugali na mlenda, huyo ni mpishi mzuri tu. Alafu tumekubaliana. Mimi nakushangaa unatuzungusha, unatupeleka huku mara kule, umetukatisha vichochoro kibao. Eh? Lakini si unajua tumekubaliana. Tunaanza kwako, alafu anafuata kwa jamaa.
Tunakuja huyu.
Ah, sawa, nakuja kwangu alafu anafuata kwake. Si ndio? Lakini sasa hivi tunaenda kwako. Alafu sielewi unajua unatupitisha tupitisha wakati njia yako tunaijua ni hii hapa kwenda kwenu. Bwana.
Na nyie. Nyie msiende bwana. Sikia wewe, wageni hao wamekuja kula. Usinaibishe kwenye chakula. Usije ukapika maharage chuzi humu. Boxer zile nitakupiga. Ndugu zangu, shemeji yenu alisahau maji. Kwa ndo nimeenda nimeyafuata kidogo hapa.
Ndio bwana. Ndio bwana.
Aya, tutakabaru. Tule jamani. Tuendelee.
Chumvi.
Inawezekana shemeji atakuwa amepika na maji ya bahari.
Chumvi kibao.
Kuhusu swala la chumvi, chumvi mimi napenda sana kula chumvi kwa sababu nimeshinda sana Uvinza. Kwa shemeji yenu ananipigia sana vyakula vyenye chumvi. Sawa. Weza, hebu niletee ile chumvi nyingine hapa tule na wageni.
Chakula na baba yako bwana.
Wezara! Wezara! Njoo. Wow. Wezara!
Nakuja. La kupika kidogo sana, una nguvu kama nini wewe mwanaume? Ah. Ah, wewe na umezidi, una nguvu kama nini hata uishi pengo.
Yaani katika siku ambayo umenivuruga leo ndo siku ambayo umenivuruga na umenitia aibu mbele ya marafiki zangu. Marafiki zangu wamekuja hapa na kusifia mke wangu, unajua kupika. Angalau ugali uliopika, ugali umetia michumvi, mboga umetia chumvi. Chakula umepika, ugali umepikia na maji ya bahari au? Alafu nikisema sana naonekana ninanongwa, wewe nitakuja nikupige nikuue. Umeona chakula ulichokipika hichi? Unanidhalilisha mbele ya marafiki zangu.
Wewe umeniambia niweke vidamu damu, nikaona niweke na chumvi.
Nitakuja nikupige nikuue.
Baba, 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 kulikoni? Mbona kelele hapa kwangu?
Huyu mwanamke mimi kila siku, yani hebu angalie.
Ah, si kwa nini?
Onja hizo, onja ugali.
Ah, ni mkeo kapika, nionje.
Onja, kata tonge kula.
Eh.
Kidogo tu. Mama mwenye nyumba, onja.
Una huyu tu ataona.
Onja ndugu yangu. Onja ugali.
Sawa.
Muangalieni upumbavu aliofanya mwanamke. Alafu nikisema sana nikimpiga mwanamke mnaniona mimi nina roho mbaya ninanongwa. Baba mwenye nyumba, nikiwa nampiga mwanamke mnanisema mimi nina roho mbaya ninanongwa, nasema sana.
Eh.
Sasa kitakachotokea msimtetee mwanamke.
Sasa mama leo yote haya nini?
Ugali. Ugali umeiva.
Wewe mwanamke. Twenda mambo makubwa, umsikizi mumeo. Sasa hiki nini sasa? Vipi mzee? Upande wako.
Nikisema nina roho mbaya, huyu mwanamke nitakuja kumpiga kumuua. Sasa leo mimi mwanamke namwandikia talaka.
Wewe nawe umezidi.
Kuanzia leo huyu hatakuwa mwanamke wangu wa maisha.
Oh.